Kwingineko, mfanyabiashara mmoja katika kaunti ya Meru amefika katika makao makuu ya ujasusi DCI na malalamishi ya mali yake kuharibiwa na watu wanaodaiwa kulipwa ili kutekeleza uharibifu wa mali. Mfanyibiashara Moses Lichoro amedai kuwa mali yake ya zaidi ya shilingi milioni 60 iliteketezwa, ikiwemo kukatwa kwa miti ya miraa ekari 5 huko Meru na kuuliwa kwa mlinzi wake, na sasa hajui aanzie wapi. Lichoro amesema kuwa ameripoti tukio hili katika kituo cha polisi maeneo ya Kangeta, lakini swala hili halijaangaziwa vyema, akidai haya yanatekelezwa kutokana na msimamo wake wa kisiasa katika eneo la Meru.
Kulingana na mahesabu ile tumeweza kuhesabiwa na watu wa agriculture na watu wa NTSA, magari imechomeka na boma yetu ni 90 milioni ndio imeharibika mali yetu yote. Hizi picture mnaona hapa, hizi ni za miraa, hizi ni manyumba ya ghorofa zote, ghorofa karibu 6. Sisi tunatembea hatuna mahali pa kulala, familia yangu haina blanketi wala kitu ya kutumia. Kwa hivyo ndio tuko hapa siku ya leo, tulikuwa tunafuatilia kwa DCI kulingana vile tuliahidiwa ya kwamba hao majangili wote watakamatwa, na mpaka sasa hawajawahi kamatwa. Ndio tumetoka hapa kwa DCI tumeahidiwa ya kwamba watakamatwa, na ndio naomba CS wetu Kithure Kindiki ufuatilie hii maneno, kwa sababu hao watu wanatembea wakiitwa Seven Brothers, wameunda grupu imefika karibu watu 200.
Naomba serikali ifuatilie hao walichoma vitu vyetu kwa ajili wanaendeshana na serikali huko Maua.
Kwingineko, mbunge wa